Maarufu sasa YouTube ishakuwa maarufu, hata nguo hizo vipochi pochi hivi.
Yeah.
Oh, Coxi.
Miaka hiyo ukivaa pochi pochi wewe maarufu. Soge soge najua. Enza pochi pochi hivi.
Coxi. Sikiliza, marupurupu baada ya kuzingua na mama wewe nitalipa.
Wewe acha.
Sema alikuwa piskali sana.
Alikuwa mzuri sana dada. Alikuwa kaka Tandale naye sema. Alikuwa na bahati sana na Tandale miaka hiyo. Alikuwa na bahati baadaye sasa Tandale kila mtu Tandale, alikuwa kaka Tandale. Akanipeleka hadi kwake.
Noma sana. Nimependa.
Mm.
Alikuwa akaona maisha fulani ambayo nikajua huwezi kunisumbua. Kwa hiyo nikadili naye sana.
Mm.
Hata video hivyo shoot bado akawa mwanangu sana. Sijui alienda.
Yeah.
Alafu mwanangu pia kuna historia nyingine huyo. Nishaenda naye klabu nikaporwa na msanii mmoja hivi.
Eh.
Akaleta piko kikongwe sijui.
Iko
Yeah, Piko.
Kipindi ana
Kikongwe
Oh yeah, oh
ngoma hit eh.
kutokea Tabora.
yeah.
Nimeenda naye klabu nikamtambulisha, nikamwambia huyu mwanangu,
Nakupenda bibi kizee.
Eh.
na jamaa akamchukua kaka naye kule backstage. Mimi naenda pale akanizuia kuingia.
Ah, ah.
Cox aibiwa demu na Piko.
Sasa kipindi bado haja demu wangu. Video kuni wangu natamba naye.
Ah, zamani ilikuwa raha sana.
Sasa nashukuru hii video ilipigwa sana miaka hiyo.
Yeah.
Mm.
Yaani ili ilionekana.
Kwa sababu ukiangalia unaweza kwa sasa hivi ukaichukulia poa, lakini yeah.
Ila kuna media nilipeleka video nikaambiwa hii video hawezi kuicheza kwamba sauti zangu na nyimbo vimepishana.
Yeah, huwa inatokea unajua kwenye kuconvert kuweka wimbo na nani
Mm.
Kuzilinganisha pale.
kuzilinganisha. Zamani kidogo ilikuwa inawapa shida madirector wetu.
Okay.
Yeah.
Mm.
Na hii video alishoot nini? Alishoot Mnazaleti Suma.
Oh.
Soma Mnazaleti?
Na hii video Suma Mnazaleti.
Kwa hiyo unajikuta kwamba
Hapa kusoma chini pale. Suma Mnazaleti kipindi cha ndo moto na hit song zake, alafu anashoot ametoka South Africa, alifanya kama naye direct.
Yeah.
Nikamvaa, akananiambia nimpe 250,000 kila kitu kushoot.
kwenye kushuti. Eh.
Ifika siku hii video tuende location matatu afu mabili hajashoot kushoot baada ya mwisho.
Uh-huh.
Akaniambia kamera yake haiwezi kupanda daladala wala bajaji, anataka taxi.
Oh my God.
Du.
Miaka hiyo taxi fikiria. Suma kanisumbua sana ni video, hata kunipa tu hivi kanisumbua sana. Nikamwambia nitumie video yangu, ananiambia si kutumia ifuate. Nikifuata ananiambia wewe Suma amenitesa huyu jamaa, sijui kumsahau.
Enzi hizo alikuwa akutumia kwa mfumo upi?
Anaimba na ngoma zake. So WhatsApp.
Tulikuwa tunatumiana.
Ah, okay.
Kwa tumiana.
Mm. Oh, yeah.
Alinisumbua sana Suma kuipata hii video.
Mm. No, video iliyokula gharama nyingi sana.
Vipi mama?
Kwa sana sasa anamtaka video kuni moja mara mimi anifukuze naye shoot, ananiambia ondoka shoot mademu. Kakae kule. Hata kuchungulia hataki nichungulie. Director gani wewe shoot mademu mimi niondoke.
Ashuti nao.
Nachungulia na mimi nitaacha video utashoot mwenyewe, unachungulia chungulia nini? Kaa kule nyuma magorofa posta huko.
Yeah.
Director mkali.
Anisumbua sana.
Noma sana. Kama uangalii YouTube basi nakwambia tu kwamba inakula kwako.
Unapata tabu sana.
Tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM, tuko na Cox Dawayao, mwanetu huyo hapa.
Yeah.
Na leo tuna story naye mingi mingi sana. Juzi kati bana uliposti ukiwa picha zako za zamani ukiwa na wasanii kadhaa na Shetta, sijui na nani na nani, wengi wengi sana.
Wengi.
Yeah.
Na ukiweka pale kwamba kama unajikataa hivi kama yule sio wewe. Kuwa karibu na hao watu maarufu. Kuwa karibu na watu maarufu. Kuna faida gani ambazo ulizipata?
Nadhani kwa miaka hiyo nilipata faida nyingi sana. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sijui nipoje. Hiyo hicho kitu ndio nacho. Mimi kama namkubali mtu. Yaani kama namkubali mtu hata kwa mtu maarufu, nitafanya chini hadi nione karibu. Na nashukuru Mungu wengine nakuona karibu kwa kitu kidogo, sababu mimi ni mtu ambaye pia mimi pia nafahamika. Nafahamika mimi pia maarufu sema labda. Kwa hiyo kumpata mtu maarufu sometimes kwangu inakuwa sio kazi sana. Kipindi cha nyuma sana nakumbuka viwanja vikubwa ilikuwa ni hii Maisha Club ya nyuma. Ilikuwa kiwanja kikubwa. Wasanii yani kila Jumapili ukienda unakutana na wasanii wengi. Kwa msanii yote ambaye nilikuwa nampenda nilikuwa lazima nimfuate.
Yeah.
Nimpe hai, nimpe maua yake.
Mm.
Baada hapo ni yani nilikuwa naomba picha. Nilikuwa naomba picha.
Ambao ni sawa sana sasa hivi unakuwa kama ni uchawa.
Sasa hivi watu wanasema uchawa. Mimi nilikuwa naomba picha. Mwingine na mkishamuona picha, mkishaona mara kwanza, siku kama Jux, siku nyingine kwa hata mkiona simu inakuwa simple, anakuwa
Mm.
Anakumbuka.
anakujua. Tofauti na sasa hivi wasanii wako wengi. Sasa wasanii kimoja kitu kinaitwa kuvimba. Wasanii zamani walikuwa hawana kujibrand. Soge anajua.
Mm.
Zamani kwa kawaida tu zamani unaweza kaenda Fiesta, ukaomba kukaa backstage kwa picha na wasanii fresh.
Mm. Yeah. Mm.
Ilikuwa hamna mambo ya bodyguard, sio wewe amekusukuma, ilikuwa hamna mambo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni simple kwangu kujua na wasanii wengi sana.
Mm.
Ambao wengine sasa hivi hadi sasa hivi ni marafiki zangu.
Mm.
Star fulani hivi ambaye anavuma bila promo ya TV, radio wala magazeti. Cox ana miaka mingapi kwenye game?
Game gani sasa? Kwa sababu hapa mimi nimejimix, mimi nilianza na hivi kama kuimba, nikaja kwenye story, sasa hivi Instagram nimejichanganya vitu
Mm.
Unajua umehudumu kwenye hii game ya Bongo Flava mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
kingine.
Maana wewe kuwa msanii, kuwa mwandishi, lakini pia umeshiriki. Tunaweza kusema wewe ni mdau sasa hivi. Hii game exactly umeanza kuihudumia as mdau kwa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Tangu 2007.
2007.
Sababu mimi tangu shule mimi ni famous kwa sababu watu wajui.
Miaka yote
Hivi ulisoma Mbeya sehemu gani?
Nimesoma Mbeya Meta.
Bwana wewe.
Meta. Kwa hiyo kwa miaka yetu ile pale
Anakupa.
nimesoma Meta.
Unajua ni kwa nini? Mimi nimemaliza O level Meta.
Habari nilizipata pale.
Yeah, nimesoma pale alafu nisoma vizuri. Yaani ndio sehemu ambayo iliniweka mimi kwenye ramani kubwa sana ya muziki.
Yeah.
Umeelewa? So mimi mtu akiniambia yeah.
Meta ilikuwa ndio shule yenye wasanii wengi nchini, kwa hiyo yani wasanii wengi walitokea pale.
Ah, okay.
Kabisa.
Kwa hiyo nimesoma Meta pale.
Ukipita pale huwezi kuwa boya boya.
Huwezi.
Kwa hata mimi
NAJUTA kutokuifahamu mapema.
ni shule ilikuwa nzuri. Hata mimi muziki nilianzia pale shule. Kwa hiyo nilikuwa maarufu sana shule kwa kuforce muziki.
Yeah.
Sababu nilikuwa ndani ya shule na nje ya shule. Kwa kuna klabu moja iko Mbeya inaitwa Royal Palms. Mimi nilikuwa ndo mtu ambaye nilikuwa na force sana kwenye ile klabu. Kwa hiyo nilikuwa maarufu kwenye muziki. Hata nikaenda shule watu wengi mimi nilikuwa naongelea sababu mimi nilikuwa hata media za Mbeya wengi walikuwa wananipenda sana. Media za Mbeya zile. Kwa hiyo nilikuwa maarufu sana tangu shule. Kwa sababu nilikuwa bado sina riziki. Nilikuwa natamani kuja Dar es Salaam. Niondoke kwa Mbeya nishamaliza. Ndio nikaforce nikaja huko. Nikakutana na vitu vizito sasa. Na watu hawakujui, unaanza upya.
Watu wanasema kwamba Cox amefeli kwenye maisha, sio yule mtu ambaye walimtarajia kumuona kutokana na namna ambavyo umepitia kwenye maisha yako. Wewe umekuwa mwanzilishi wa vitu vingi sana, pambana hasa kama hizo hapo, lakini pia kwenye uwinga inasemekana wewe ndo kama mwanzilishi wa mawinga, kwa sababu bila mawinga hawa sasa hivi hao njia zao kuwa rahisi. Sasa hivi kusingekuwa na winga kama wewe usingefanya mapambano kama yale ambayo umeyafanya. Kuna watu umewafundisha kazi ambao sasa hivi wamekuwa madoni, tunaweza kusema kwa level zao.
Ni kweli. Wengi sana.
Kwa nini Cox watu wanasema kwamba umefeli?
Hata mimi sometimes najua mimi nimefeli sana. Mimi mwenyewe najua nimefeli kwa vitu ambavyo nimepitia. Vingi vingi sana, yani vingi nimefeli. Na sasa nimechelewa, hapa nikwambie hivi. Vingi sana nimefeli. Sometimes unajijutiaga yani na jina kubwa, lakini jina langu kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi bado sijakipata. Umeelewa? Ndio bado napambana. Sasa bado mzima. Mimi sasa nitakuwa tajiri hata nikiwa mzee.
Yeah, sure. Hapo you're still young bado.
Hiyo ilitokana na nini? Hiyo ilitokana na nini? Bata, mademu, pombe, anasa?
Alafu mtu ambaye sijafanya vitu vingi sana, mimi nimewahi sana kuishi na mwanamke, yani kuoa. Nimewahi sana miaka mingi. Sababu sijajua mimi hapa naenda kupotea. Vitu ambavyo nilikuwa nafanya, kwa nilikuwa nataka nipate mtu ambaye atani control. Na kweli ni muda mrefu sana mimi naishi na mwanamke.
Ilikuwa ni mwaka ngapi? Mwaka gani?
Sasa tuna mwaka wa 10.
Kuona wale mademu ambao unawatamani kama yule demu wa Tabata ilikuwaje?
Mademu gani? Mimi mademu ni marafiki zangu. Mimi hata Instagram ukiangalia napenda sana wanawake kuliko wanaume. Wanawake wananipenda. Hata mimi nikipost kitu, comment nyingi za wanawake utaziona. Napenda wanawake kuliko wanaume. Misemo sio tu Instagram, hata mitaani.
Bwana, mara ya mwisho mimi kukutana naye ni sehemu moja, mwanetu mmoja hivyo Mavoice. Kule TBT.
Okay, okay.
Na alipokuwa amekaa kwenye meza yake mashallah, yani
Akaokota au?
Mimi nikamuona bwana Cox akiwa amechill, tukasalimiana kwa mbali.
Maua ni mengi.
Kulikuwa kumesheheni pale. So swali lako lilikuwa ni la msingi sana.
Kwa hiyo mimi kama ulivyouliza swali, mimi kweli nimefeli.
Yeah.
Nisiongee uongo, naongea kwenye media, nime vitu vingi nimefeli. Lakini bado napambana. Na vitu ambavyo nilifanya kama story nilifanikiwa, niliwin. Muziki nilifeli naweza kusema. Ambacho nafanya sasa hivi pia nimeshakiwini kwenye 70% ambacho nifanya sasa hivi.
Okay.
Sababu sasa hivi mimi ni mtu, mimi Instagram sasa hivi uweze mtu ambaye hamjui Cox basi atumie Instagram. Mtu ambaye anaforce na Instagram kwenye upande wangu ambaye mimi nimeanzisha ile sekta ya comments. Mimi ndo mtu ambaye nimeanzisha mambo. Watu zamani hizo unaanza kusema una show kila page una comment, una commentia watu, unatafuta star. Hao ambao wanasema hivyo sasa hivi ndo na wenyewe wako kwenye hizo wana comment kila page na nini, wananifuata DM, kwa mimi nafanya vile sababu watu walikuwa hawajui ile mimi lengo langu kwa halijui.
Yeah.
Mimi kama umaarufu nimepata muda mrefu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Instagram nilipokuja hapa nafanya biashara Instagram. Nitafanyaje biashara yangu iende? Wengi wanafanya biashara, unajua kama hizo online sasa wamekuwa watu wengi. Je, unafanya nini watu wakufuatilie? Nikapiga hesabu huko Instagram kuna page za ombea, mimi siwezi kufanya mambo page za ombea.
Oh, yeah.
Yaani vitu vingi watu washaka hapo. Kwanza niondoke na hii style yangu Facebook kwa story, size story zangu za Facebook nazileta kwenye comments Instagram. Nikaanza comment Instagram. Lengo langu lilikuwa ni moja, watu wafuatilie biashara yangu.
Yeah.
Basi.
Oh.
So maarufu mimi tayari nishaupata muda mrefu. Kwa nini mimi na comment Instagram ili watu wafuatilie biashara yangu na page yangu? Yaani nisahaulike kwa watu. Unajua Instagram ina watu wengi. Je, utafanya nini watu wasikusahau?
Sana.
Ndio ambacho kimenifanya sasa hivi na comment kwenye page za watu maarufu sana sana, watu maarufu. Kama sio mtu maarufu pia na comment sometimes naamua ni kitu ambacho mimi nakipenda kwa sababu kimefanya watu wengi wanifuatilie, kimenipa wateja wengi, maisha yanaenda. Napata michongo mingi kwa sababu hiyo Instagram napata michongo kibao.
Ai.
Yani hapo design ndio Mr. TZ anasema Tukutane kwenye comments. Yaani ni kama neno fulani vipendwa.
Yeah.
Ambalo watu wakiliona pale. Mimi wanamuona unasema mama.
Mimi hata sipo comment watu hadi wana DM.
Njoo bana.
Vipi umepoteza simu? Una bando tukuunge. Watu hadi hela wananitumiaga.
Wewe ukakichafua kwenye comments.
Watu wengi sana wananitumia hela. Basi chukua 10,000 jiunge basi tumekumiss. Au mtu anakutagi. Hatukuoni kwa siri wala lazima mimi wanitagi uweze amini. Lazima sehemu nyingi watu wananiita kwenye matukio tofauti.
Sasa muziki na wasanii hao wenye majina makubwa wamekufungulia njia gani kwenye maisha zako, yani tuseme fursa ambazo watu wengi hawajui?
Kwanza mimi kama kipindi naanza biashara nguo, watu wengi ambao wafanya ni pata wateja wengi ni wasanii. Unajua ukishakuwa karibu na wasanii kama kina Rayvanny, kina nani, unaona wanavalisha, wanakutagi, unaongea nao watu wengine hata wa mbali wakiona vile karibu kama watu maarufu wanakuamini, unajua huyu ana shida. Umeelewa? Hicho kitu nimeshakiona sana, wasanii washanisaidia, japo wasanii sio wateja wa kudumu. Wasanii msanii anaweza kwenda kwa nguo siku mbili kufresh basi. Au anaweza kana jambo lake anakutumia linki, ili ananunua raba pia mbili ili linki zako zipeleke. Ukienda naye jambo lake kisha anakutupa. Hiyo shaiona sana hiyo. Ila wasanii nisiongee uongo, wasanii wamenipush sana sana sana. Ndio maana leo nikaenda sehemu kukutana na wasanii na kanao napiga nao picha, watu wanasema na shobo sio najipendekeza chawa, mimi naona fresh tu. Kwenye maisha yangu kuna kitu mimi nakiamini.
Yeah.
Sio mimi tu, mtu namwambia. Kwenye maisha kitu chochote ambacho unaona kinakupa faida, hata watu kuongelea vibaya usiache kukifanya. Chochote kile. Ila kama unafanya kitu ambacho hakikupi faida kwenye maisha yako, watu wanakusema achana nacho.
Achana nacho.
Kwa mimi na vitu vingi ninavyofanya, watu wakinitukana wakinisema sijui chawa sijui nini. Kama nakumbuka juzi nilienda kumpelekea nani nguo huyu chief kama unamjua chief.
Good.
Yeah.
Nilipelekea nguo, nilikuta kuna washikaji wanakula. Sio mfunga ni wanangu. Ndio wengi mtoka mnajua kama sio supu engine. Watu wengi wengi kwa chief pale, makameramani wale. Mimi nilikuwa nimechelewa, afu nilikuwa nina njaa. Kwa kufika pale mimi nilikuwa nataka kula. Sasa mimi nilikuwa nataka kula kwa kama mnavyojua mambo yangu, mimi napenda sana kamera. Kwa hiyo washikaji wote wakabiwa watoke kwenye mbele ya kamera pale. Ila pale alionekana chief. Kwa hiyo nilikuwa nakula vile watu wanajua kama nimeenda pale kula, sijui watu wakaanza kuongea kauli chafu chafu. Kumbe pale nilipeleka jamaa biashara, ila mimi nilikuwa nataka kuweka kwenye kamera.
Umefuata msosi.
Mimi nilichokifikiria nao tofauti kabisa. Yaani nilicheka sana. Na hiyo post hiyo imenipa followers wengi sana. Sababu ni post na wiki tatu, ila hadi leo watu wana comment.
Bado inatembea.
Siku hizi Instagram ukipost kitu kama watu wanakuambia kwamba follow
Kutoka kwenye hiyo
Kwa hiyo hadi leo huwezi amini. Imeweka followers kama 3000, imenipa followers 3000. Kwa hiyo nikasema kumbe wanataka hivi sasa nitaenda nao hivi hivi. Sababu nitaenda nao kwa sababu nishasema kitu ambacho mimi kwangu kinanipa faida, siwezi kukiacha. Hata uongee nini. Siwezi fanya nini?
Hauwezi kukiacha.
Kukiacha. Ili mradi sikiuke masharti ya nchi, siharibu nini niseme, siwakeri ndugu zangu.
Umkosei Mungu pia.
Kitu ambacho mimi hata simkosei Mungu. Mimi kula kwa watu sio kula kwa watu sio kumkosea Mungu. Mimi nimeenda kula na nipeleka nguo. Kwa hiyo mnachokifikiria nyuma pazia, mimi ndo kanipa mimi michongo nazidi yeye. Kwa hiyo sasa nitawachapa fimbo hizi hizi hadi mwaka unaisha.
Okay, kucomment kupitia kwenye peji kubwa za wasanii wakubwa. Uishie kucomment kwa Diamond Platnumz na aliwahi kukublock. Imekupa funzo gani wewe?
Kipindi cha Diamond sikupata funzo lolote. Bado ni kwa sababu Diamond amekuwa kwa miaka mingi sana. Nilikuwa na followers kama 30,000 sasa hapo kwa mtu aliniambia mwanangu ukitaka hapa Instagram utoboe. Unaona mastaa unaona Wachafua.
Waponde.
Sasa kipindi cha nikicheki page za udaku kweli naona wanachafua, yaani page nyingi za udaku kubwa walikuwa wanachafua mastaa kama kina Kairo kina nani, nikasema kumbe kweli. Kwa mimi nikawa na kile kitu. Kwa kile kitu kilikuwa kibaya. Sasa kwa niboko mastaa ila followers nilikuwa napata wengi.
Na unakumbuka ulimkomentia nini mpaka akakublock?
Hapo Diamond sikumkomentia vibaya, nilijua Diamond ana nini, ana mashabiki wajifanya mashabiki damdamu wale, yani wale wafia bendera wale wa Diamond. Kwa mimi iko usiku na iko usiku na comment kile page ya Diamond. Kuna doa akanipatia DM. Akaniambia kafute comment afa akanitukana matusi. Mimi sasa kumjibu DM, mimi nilienda kujibu hapa kwenye comment pale. Kwa mimi na doa tunaenda kauli chafu na yule doa kwenye page ya nani?
Diamond.
Mimi nilifika asubuhi nilikuta mimi jamaa kashani block. Sababu ni muda mrefu pia hata yeye alikuwa ni si nisemeje. Sababu Diamond mimi ameanza kublock Facebook kwanza unajua. Mimi Facebook nilikuwa nafuja, nilikuwa nafahamika. Kwa ni comment chochote kwenye page yako utaona reply zinakuwa nyingi. Hata kama sasa hivi Instagram, mimi comment sasa Instagram utaona reply nyingi. Ndio maana comment yako lazima uione. Sababu mastaa wanakaa comment yenye reply nyingi. Ukasema nini wewe? Ndio kitu ambacho mimi huwa kinanicost. Kwa jamaa ni block, akaja ku block Wema, Wakina Ommy Dimpoz sijui hawa. Nashangaa sio Chege na Tembo akaniblock hata sijai kuwa follow. Yaani kajuta nimeingia kwenye matatizo ambayo mengine hata siyajui yani. Wasanii waniblock hata sijai kuwa follow. Yaani kwa sisi siwakute.
Yeah.
Kwa nyingine nawaona.
Sasa tahadhari.
Na Chege sijai kumfollow. Temba sioni hapo mimi sijai kuwa follow.
Huku huoni posti zao kabisa.
Kwa nikaona sasa hawa wanakaa vikao wanaambizana kama dogo ana tabia chafu. Nikaona sasa ujinga huu, kabidi niachane nao mama.
Yeah.
Sasa hivi najutia.
Mm.
Kuna wengine kama mimi HANSCANA sasa mnaona yule HANSCANA mimi ndo ameshoot video yangu kwanza. Ila HANSCANA pia aliniblock.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilipata hasira namuona jamaa amekuwa mbali sana afu pesa zangu ajibu.
Mm.
Nikasasa una dine kwenye comment hiyo.
Mm.
Kwa akapost hata kitu kizuri mimi naye akanitia block.
Mm. Mm.
Na sio block tu, watu wanaona sehemu hivi sehemu za jua mimi mtu wa kutoka sana ananinunia kabisa kama hatujuani.
Yeah.
Ila kwa sababu kuna mtu ananiambia Cox hapo unaharibu.
Hamsalimiani.
So jamaa, unataka sasa vitu vyote vikae sawa, jamaa muombe msamaha.
Mm. Mm. Mm.
Sababu kaka mimi kaka nataka jirani.
Mm.
Ikabidi niombe kaka bana sikia muombe dogo bana Cox kwa utoto muombe msamaha.
Mm.
Jamaa akumwomba msamaha.
Mm.
Kuna siku akajichanganya, akaja Kariakoo.
Mm. Mm.
Afu tukaja kuja dukani kwetu, afu yeye alikuwa dukani kwetu.
Mm.
Mm.
Kwa mimi narudi nikamkuta pale, akasema asante Mungu. Una shida gani? Kwanza alinunia, kabidi nijishekeshe sana pale.
Eh.
Unataka nini brother? Kabidi nimlete hata brother.
Eh.
Anataka viatu hivi, kasema nenda kuchukulia, kaa hapa nenda kuchukulia.
Eh.
Nikakimbia nikamletea viatu pale. Kwa pale tukafanya biashara. Biashara imesha nikamfuata nje mwanangu, naomba nitoe block.
Mm.
Akaniambia siwezi kutoa sababu siwezi kuona huko mbali. Nikamwambia nitajiona wewe, nipe simu yako.
Mm.
Nijitoa mwenye block kwenye simu ya HANSCANA.
Mm.
Nashukuru Mungu nimetoa block akawa ndo mteja wangu mkubwa sana wa hadi sasa hivi.
Mm.
Mm.
Kwa jamaa kwa alamu na mimi sasa mimi ndiye akasema sasa miaka yote ambayo nimegombana mshikaji sasa sio hela zote nakuwa nakosa hela zote hizi.
Eh.
Mm.
Nijisikia vibaya sana.
Yeah.
Kwa hata wasanii Diamond kani block nahisi kama kuna hela zangu nyingi sana nazo dau.
Mm. Noma sana.
Sababu wasanii zake mimi kama kina Mbosso sio kina nani wote waliwajua. Wote shauzi yangu na ni marafiki zangu weza mimi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kama jana nilikuwa na Esma kama umeona.
Mm.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa na Esma jana dukani kwake pale na nini.
Eh. Mm.
Sana ndugu zake ni marafiki zangu, sio jamaa nitamwongea. Yule mtu mkubwa huwezi kumwongea kirahisi.
Mm.
Yeah.
Esma akamwambia, Esma akacheka sana akasema hawezi kuona na watu wengi walio block.
Eh.
Kwa mpaka sasa hivi hawezi kukukumbuka kabisa.
Nikasema sasa tuache tu hivi, yani uweze amini kwa sababu tutakutana sehemu ambayo hatutategemea watu wawili.
Mm. Eh.
Alafu kwenye dili moja atanitoa tu.
Utamwambia
Sema hiyo ni, yani hiyo ni kubwa sana.
Yaani Mondi bana inabidi ukunjue tu mwanetu naye aishi.
Najisikia vibaya sababu ni mtu ambaye ni utoto alikuwa ajitafuta, sasa nishajipata nilichokuwa nikitaka basi nitoe.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Mm.
Sema ukuta kasahau pia.
Ah, sasa sema hapo umezungumza.
Lazima kasahau.
Mm. Mm.
Na uweza mimi juzi juzi pia nilialikwa kwenye nali yake, kwenye futari yake hapo.
Kwenye futari.
Yeah.
Mm. Mm.
Mwaliko wa safi kabisa.
Eh.
Mm.
Official.
Kwa hiyo vitu vyake vingi huwa anakuwepo. Na yeye namuona huyu hapa.
Mm.
Sasa utamwambia nini yule? Anilengeshe bure kwa hiyo Onesimo huyo anibebebe mimi.
Ukarudishwa kama Mwijaku, ukamwambia tulia kwanza hivi.
Kama Mwijaku wewe.
Eh.
Kwa naona iko siku tu mwana itakuwa fresh.
Eh. Cox, nataka kujua kitu ambacho kilikuwa kinasemwa kibaya kuhusu wewe na hakikuwa kweli. Ulivyosikia ukajisikia vibaya sana na unatamani ukiweke sawa kwamba haikuwa hivyo.
Siwezi kuongea hapa.
Mm.
Sababu nikiongea hapa ndakifufua. Unajua mimi ni mtu ambaye sio nikwambiaje.
Mm.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye najijua mimi napendwa na watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo nikiona watu wachache wananichukia, mimi naona sawa tu.
Mm.
Kwa sababu wengi wananichukia sasa hivi wamekuwa marafiki zangu.
Mm.
Kwa hata wanaongelea mimi vibaya, najua ipo siku watakaa sawa tu.
Mm. Mm.
Ya kitu kibaya ambacho kimekuwa kuhusu mimi kiongelewa kwenye kitaka kuasili familia yangu.
Mm.
Sema nashukuru Mungu mke wangu nimemuelewa sana.
Mm.
Leo hicho kitu nilimfuata nikamwambia bana kuna kitu 1 2 3 4 5. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia.
Mm. Mm.
Na kweli akakutana nacho, akanipiga simu mpaka yako, akapanic nikamwambia nikwambieje?
Mm.
Relax.
Au ulimpanga mapema.
Kwa hiyo mimi hadi kesho
Mm.
Mm.
kitu kibaya kwangu, mtu kwanza kumwahi, huwa namwagi mke wangu.
Mm. Mm.
Wa kwanza, hata kama hajakiona hajakisikia, mimi nataka kumwambia, wewe njoo.
Mm. Mm.
1 2 3 4 5. Kwa hiyo ukikutana nacho kitu kama hicho tulia.
Pause.
Anakubali sasa ndio maana mimi sipendi kuweka familia yangu.
Mm.
Kama naonaga mimi naposti wanangu, sisi kuposti mwanamke wangu.
Mm. Nini siri ya kukaa naye hiyo miaka yote 10 hiyo?
Sababu ni mtu mmoja ambaye mstaarabu sana. Kwanza hana tabia kama zangu. Kwa kama tabia kama zangu tungeshaachana muda mrefu.
Mm.
Mm. Au fani, unazungumza fani?
Nani?
Yaani kuwa na tabia kama zako ama kuwa
Tabia.
Zangu
katika
Mm.
Mimi natoka sana.
yani kwenye tasnia.
Mm.
Mimi nakunywa bia.
Okay, hapo ndio mfano.
Mm.
Mm.
Mke wangu atoki. Uweza mimi mke wangu mimi naduka pale Small Planet pale kwa mbele.
Mm. Mm.
Yaani Small Planet mbele.
Mm.
Kila hata mlango wa Small Planet ujue.
Mm.
Hata niko pale anipigia simu, njoo basi dukani mara moja, haizi hata kunifuata pale hawezi.
Eh.
Swali la nguo hivi pembeni.
Pembeni. Eh.
Ukitoka pale mlangoni
Magunga nyuma huko.
Pembeni. Mm.
kuna nani, kuna kilika store kidogo hapo, alafu
Mm. Mm.
Nyuma huko.
duka linalofuata.
Pembeni. Mm.
Huko nyuma kabisa.
Nyuma.
Oh,
Ni nyuma ya.
Eh.
yeah.
Kuna mtu ambaye hana tabia kama zangu.
Mm.
Nashukuru Mungu na tabia zangu pia saa nyingine hazipendi na huwa hadi sasa ananiombeaga.
Mm.
Ikiwa too much, anaweza ananiombea kabisa.
Mm. Mm.
Umepata mke mzuri sana, hongera.
Watu wengi wanasema hivyo.
Mm, wanawake sio wote ambao wana mioyo hivyo.
Na kuna vitu vingine ambavyo anavisikia kuhusu mimi, yani kwa mwanamke mwingine mimi naweka 100%
Mm.
Mm.
alikuwa atoboi.
Mm.
Alikuwa atoboi nami na ndio sababu nasema hapa hapa. Alikuwa atoboi.
Sawa sawa, COX DAWAYAO.
Yeah.
Huwa uchawa unakufuata wewe au wewe unaufuata uchawa?
Mimi si kuamini uchawa. Kwangu mimi hapa. Chawa ni mtu ambaye hatafuti, anategemea kwa watu. Mimi natafuta, yaani nikikosa kufuata mimi kuomba mimi sioni hatari. Natafuta. Alafu nashukuru Mungu mimi sijui nisemeje. Watu wengi wenye hela mjini. Mimi najua nao niko nao karibu. Ndio maana watu wengi wanajua mimi hapa chawa. Ipo hivi. Mimi naweza nikaenda sehemu au kula au akatokea Davis Footwear au akatokea Vunja Bei akaja sehemu naye akawa anakula, tukawa nakula naye. Nimelipa mwenyewe au kalipa yeye. Ila nipost picha Instagram. Unamwiga Mwijaku utarusha kwa chawa. Chawa chawa watu washakariri kwa kila mtu chawa. Mimi maisha yangu ninajua mwenyewe, ila mimi siwezi kuwa chawa. Ila mimi mtu ambaye najua na watu wengi ambao tayari washajipata, ndio maana naonekana mimi chawa. Mbona pia picha na rafiki zangu wengine tunakunywa, mbona hawaniiti chawa? Rafiki zangu tu hawa kwa mawinga. Mbona hawaniiti chawa?
Kwa sababu unafahamu.
Yeah.
Ndio nimekwambia kitu kimoja, kauli yangu bado sikilize. Kitu ambacho unafanya kwenye maisha yako unaona kinakupa faida, wewe usikii nini? Usikiache.
Usiignore.
Yaani wewe puuzia. Hata watu waongee vipi, mimi ndo nilivyogo. Na mimi nikapost kitu Instagram nikalog out. Nikaenda na mambo yangu. Gomba nini kutokana na nini huko? Mimi kesho nikija asubuhi na post maviatu yangu na manguo na wasaulisha, mnaendelea na mambo yenu.